Mchungaji Daktari Eliudi Sumari wa kanisa la FPCT Zaidi ya Washindi lililopo Morombo Arusha anapenda kukukaribisha kwenye ibada zilizojaa nguvu za Mungu. Ibada hizo zimejaa mafundisho ya neno la Mungu, maombi pamoja na maombezi. Ni kila siku ya Jumapili ambapo kutakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza ni English Service, yaani ibada ya Kiingereza inayoanza saa 1:30 asubuhi hadi saa 3 kamili za asubuhi. Na ibada ya pili ni ibada ya Kiswahili ambayo inaanza na mafundisho ya neno la Mungu, Bible Study, kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 4 kamili za asubuhi, na saa 4 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana ni ibada ya kumsifu Mungu, kusikiliza neno la Mungu, ikihitimishwa kwa maombi na maombezi. Lakini pia siku ya Jumanne kuanzia saa 10:30 jioni hadi saa 12 jioni utajifunza neno la Mungu pamoja na kuuliza maswali yanayokusumbua na utapatiwa majibu yake. Jinsi ya kufika kwa wale waliopo Arusha mjini, panda gari mpaka Morombo, barabara ya kuelekea kona ya Dampo. Kisha fuata barabara hiyo, utaona kibao kimeandikwa FPCT Morombo, utakuwa umefika. Vile vile tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Zaidi ya Washindi, Instagram, Zaidi ya Washindi, YouTube channel kwa jina la Sumari Eliudi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0754875152. Watu wote mnakaribishwa. Hii ni FPCT Zaidi ya Washindi.
Kitabu cha Daniel sura ya 12. Daniel sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Dhiki kuu. The Great Tribulation, dhiki kuu. Daniel 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kile kitabu. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Kitabu cha Mathayo sura 24 mstari 21 na 22. Mathayo 24 mstari 21 na 22. Mathayo 24 mstari wa 21 na wa 22. Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Kitabu cha Marko 12 mstari wa 19, Marko 13 mstari wa 19. Marko 13 mstari wa 19. Marko 13 mstari wa 19. Kwa maana siku hizo zitakuwa na dhiki, Jinsi isivyokuwa tangu mwanzo wa kuumbwa, tangu mwanzo wa kuumba, alipoumba Mungu hata sasa, wala haitakuwa kamwe. Kitabu cha Ezekiel 30 inaitwa Taabu ya Yakobo, Taabu ya Yakobo. Kwenye kitabu cha Yeremia, samahani, Yeremia 30 mstari wa 7. Yeremia 30 mstari wa 7 inaitwa Taabu ya Yakobo. Taabu ya Yakobo. Yeremia 30:7. Ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Biblia inaeleza habari ya dhiki ambayo iko mbele ya dunia hii, na maandiko yanasema haikupata kuwepo toka dunia imeumbwa mpaka wakati huo. Ni kweli ya kwamba kumekuwepo na gharika ya Nuhu, watu wote wakaangamia kwa maji na wachache wakahifadhiwa katika safina ya Nuhu. Ni kweli kwamba watu walitaabika kwenye maji. Ni kweli kwamba watu wakapanda kwenye miti, lakini bado maji yakaangusha miti, yakameza miti na wakafa kwa maji. Ni kweli kwamba watu wakapanda darini, bado maji yakafika darini. Ni kweli kwamba watu wote walikufa wakaangamia, akabaki Nuhu na watoto wake watatu pamoja na wake zao, watu 8 tu walibaki. Ni kweli kwamba dunia iliwahi kupitia changamoto mbaya na mateso mabaya. Ni kweli kwamba kuna wakati Mungu aliruhusu kiberiti na moto akateketeza Sodoma, watu wakaungua, watu wakafa kwa moto. Ni kweli wakabaki tu Lutu na mabinti zake wawili. Ni kweli ya kwamba zimekuwepo dhiki duniani, watu wameangamia kwa moto, wameangamia kwa ajali, wameangamia kwa magonjwa. Ni kweli Biblia inasema kwamba kuna nyakati ambayo inakuja mbele yetu ambayo haikupata kuwepo toka dunia imeumbwa mpaka wakati huo. Inaitwa ni taabu ya Yakobo. Wakati huu ambapo tunahubiri habari za Yesu na watu wanasikiliza, na watu wanakebei, na watu wanadhihaki, na watu wanapuuza, na watu wanachukulia ni poa, na kila mtu anaendelea anavyotaka. Ni kweli kwamba dhambi zimekithiri. Mwanamume anaoa mwanamke mwingine na mwanamume mwingine, na wanataka waruhusiwe, tena waruhusiwe kisheria, tena tuwape haki zao, na tena tusiwaseme vibaya. Na dunia hii, jinsi ambavyo dunia hii ina uovu, serikali za dunia hii ambazo napoendelea na somo hili utagundua ya kwamba watakaofanya kazi kubwa kuungana na mpinga Kristo ni watawala wa dunia hii, ndio ambao mpinga Kristo atapitisha sheria zake. Mungu amejifanya kama aoni. Mungu amenyamaza kimya. Kuna wakati ambapo watu watatamani wokovu wasiuone. Kuna wakati ambapo watu watatamani ibada kama hii wasiipate. Kuna wakati ambapo watu watatamani kusikia nyimbo za kumsifu Mungu wasizipate. Nini kinachoendelea? Niseme kwa kifupi, muda sio mrefu kuanzia sasa, siku yoyote, majira yoyote, saa ambayo dunia haikutarajia. Maandiko yanasema kama siku za Nuhu, watu walipokuwa wanaoa na kuolewa, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu anapokuja mara ya pili. Atakuta watu wamerelax, watu wameona maisha ni sawa, watu wanaona kuna amani. Maandiko yanasema wakati wasemapo kuna amani na shwari, ndipo uharibifu mkubwa ujiapo. Mashoga watakuta wakienjoy bichi, Wasagaji watakutwa wakienjoy kwenye night club. Wahuni watakutwa, vibaka watakutwa wakiiba kwenye nyumba za watu. Wewe nikwambie kitakachoendelea muda sio mrefu, Yesu anarudi kulichukua kanisa lake. Yesu anarudi kulichukua kanisa lake kama alivyosema. Na anaporudi kulichukua kanisa, watakaobaki duniani, Mungu tusaidie. Na Mungu akusaidie mtu uliko kanisani. Kuna kitu kibaya kinakuja mbele. Na maandalizi yote yako sawa sawa, yote yako sawa. Almost kila kitu kimeshatokea. Nikupeleke kidogo kwa faida yako. Mathayo 24. Maandalizi yote yako sawa. Sasa hivi kila kitu ni kwa namba. Ufunuo sura ya 13 ukasome kwa wakati wako. Sasa hivi kila kitu ni kwa namba. Simu yako ina namba, lakini pia ina namba ya siri. Ukienda kwenye email address kuna namba ya siri. Ukienda kununua luku kuna namba ya siri. Ukienda kununua kulipa bili ya maji kuna namba ya siri. Kila kitu ni namba, na tuna namba ya taifa, National Identification, NIDA, National Identification. Kila mtu ana namba. Kila kitu sasa hivi ni kwa namba. Ukivuka mpaka, ukibonyeza pale mpakani uhamiaji pap, inaleta taarifa zako zote, unafanya kazi gani, umetokea kabila gani. Wakitaka kuunganisha mambo yako mpaka huko NIDA, bibi yako alikuwa anaitwa nani, babu yako alikuwa anaitwa nani, umesoma darasa la kwanza mpaka la saba wapi. Mambo yanaendelea chini kwa chini. Kuna jamaa mmoja anafanya utaratibu ili kwamba anapokuja akukamate vizuri. Maana mimi hata saa hii sijui kama umeabudu, sijui kama hujaabudu. Kuna vitu vinaandaliwa ambavyo sasa nimeenda benki kadhaa, ukifika tu pap mlangoni, milango inafunguka, maana ina sensa kwamba kuna kiumbe anakuja. Sasa tunapoendelea mambo yako yote, maana kwanza wizi umezidi sana, uharibifu umezidi sana, utapeli umezidi sana. Sasa wana control, hautaweza kufanya chochote wasijue habari zako, kwa sababu dunia imeendelea sana. Maandiko yanasema maarifa yataongezeka, maarifa yataongezeka. Watu watajua ulizaliwa wapi, unaishi wapi, unafanya nini, una akaunti wapi, una shilingi ngapi CRDB, una shilingi ngapi NMB, una shilingi ngapi kwenye, maana mambo yote yatakuwa ni wazi, kila kitu kitakuwa kinasoma. Hebu soma Mathayo 24. Mathayo 24. Hizi ni siku za mwisho. Unachotakiwa sasa ni kuhakikisha kwamba umeokoka, tena umeokoka hasa, una uhakika na ushirika wako na Yesu. Maisha yako sio ya kijanja janja, maisha yako sio ya kona kona, Ukristo wako sio vuguvugu, Ukristo wako sio wa kuigiza, Ukristo wako sio wa kisanii, Ukristo wako sio wa kubangaiza. Maana yule anayekuja hatakuwa na huruma, hatakuwa na huruma. Mambo yanayokuja hapo mbele hakutakuwa na huruma. Maandiko yanasema Mungu atakuwa ameitapika ghadhabu yake. Mungu atakuwa amechoka kuvumilia. Mathayo 24. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, anaeleza mtiririko wa matukio yatakayokuja. Mathayo 24 kuanzia mstari wa kwanza. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Halitasalia, amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, yaani kwa siri, kwa siri, wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo nini dalili ya kuja? Nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Anayeshusha utaratibu wa dalili sio Sumari, sio mhubiri, sio mwalimu, sio askofu. Yesu ameeleza dalili ya kuja kwake. Akasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Hiyo mimi ni Kristo kuna mara mbili. Kuna watakaojiita wao ni Kristo, lakini kuna watakaosema Yesu ni Kristo. Na hata sasa watu wengi wanahubiri Yesu ni Kristo na watu wanakwenda kwenye makanisa, lakini anasema watakuwa wanadanganya. Maana yake kusema tu Yesu ni Bwana sio neno. Kila mtu anasema Yesu, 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 kila mtu anamtaja Yesu. Miaka hii kila mtu anamtaja Yesu. Sasa anasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Vita vimepiganwa, hata sasa vinapiganwa Kongo, Ukraine na Urusi vimepigwa, vita viko kila mahali. Hata Tanzania imepigana vita, Msumbiji imepigana vita, Uganda, matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Aha. Mstari wa 7, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Tumesikia matetemeko, tumesikia tsunami, tumesikia Katrina, tumesikia vitu vingi, matetemeko yamekuwepo. Alafu anaendelea anasema, hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kumbuka naongelea dhiki kuu ambayo inakuja baada ya Yesu kuchukua kanisa lake. Anaendelea anasema, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Anaongea chuki ya watu kuhusu kanisa. Chuki ya watu kuhusu kanisa imekuwepo. Chuki ya watu kuchukia kanisa ipo sana. Halo, kanisa linachukiwa kweli kweli, yaani linachukiwa hasa. Lakini pia watu waliookoka, walionyooka, wanaosema kweli wanachukiwa kweli kweli. Ukiona unapendwa sana na dunia, maana yake ni kwamba na wewe ni wa dunia. Ukiona unapendwa sana na watu wa dunia hii, maana yake na wewe ni wa dunia hii. Maana yake hukemei dhambi, ukatai ubaya, unafanana na wao. Lakini kama kweli wewe ni Mkristo wa kweli, unasema hii ni dhambi, jiandaa kuchukiwa. Mtachukiwa na kusalitiwa. Haya. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, hata kwa mrongo wapo. Kristo atusaidie. Yaani wamejaa mtaani. Na kwa sababu hiyo ukiona manabii wa uongo wanaibuka na manabii unabii wa uongo, yaani watu wanaibuka, watu wanafanya vituko vya ajabu sana. Watu wanatabiri kwa kutumia pesa, watu wanaombea watu kwa kutumia pesa. Hivyo watu hawakemei dhambi wala hawasemi habari ya mbinguni hata siku moja. Manabii wa uongo wapo, hata kwa Mrombo wapo, Arusha wapo, Tanzania wapo. Hiyo yote ni dalili ya siku za mwisho. Kwa wakija tusiwalaumu, ni kutimia kwa unabii pia, kwamba manabii wa uongo watafanyaje? Watakuwepo. Alafu na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi umepoa hata sasa. Watu hawaelewani, watu hawasalimiani, watu hawashirikiani, kwa sababu kuna upendo umepoa. Hilo neno maasi ni migawanyiko mnayoiona. Uasi ni ile hali ya kujitenga, ni ile hali ya kujibagua, ni ile hali ya kutokuelewana ambayo inasababisha watu wasiwe umoja, wasikae pamoja, wasiabudu pamoja, wasishirikiane pamoja. Uasi.
Hata migawanyiko ya makanisa mnayoiona yanapoanza kila siku ni sababu ya uasi pia. Kuna uasi mkubwa sana duniani. Okay. Upendo wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Ili neno pia huwa linatuangaliza. Kama umeokoka leo usijivune, maana mwisho ndio utakaoamua. Maandiko yanasema ni heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Maandiko yanaonyesha wazi ya kwamba atakayevumilia mpaka mwisho, maana yake atakayekutwa amesimama, atakayekutwa yuko kiroho, atakayekutwa akiyatenda mapenzi ya Mungu, atakayekutwa amesimama kwenye mpango wa Mungu, huyo ndiye atakayeokoka, kwa maana ya kwamba huyo ndiye atakayeshinda. Maana yake kuokoka ni sawa, ni vizuri, lakini usibweteke, usibweteke. Maana pia maandiko yanaeleza wazi kwamba wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Okay. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Sasa mstari wa 14, lakini habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Habari njema ya Yesu Kristo itahubiriwa. Hata sasa kuna redio nyingi za Kikristo zinahubiri habari za Yesu. Hata sasa kuna televisheni nyingi za Kikristo zinahubiri habari za Yesu. Hata sasa kuna mitandao inahubiri habari za Yesu. Hata sasa barabarani watu wanahubiri habari za Yesu. Habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwengu mzima. Watu wanahubiriwa. Hiyo ni dalili ya kurudi kwa Yesu. Sasa maandiko yanaendelea, mstari wa 15, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Daniel limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na waamishao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki. Ndio nilianzia hapo. Kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Iko hivi, Yesu atakaporudi kama mwizi, nitakusomea hayo maandiko. Yesu atakuja mara mbili. Mara ya kwanza atakuja kama mwizi, atachukua walio wake, atachukua kanisa lake, atakuja kama mwizi. Maana yake kimya kimya, maana yake bila kujulikana, maana yake bila taarifa rasmi. Ndio pale ambapo tunasemaga hivi, kama dereva wenu anaendesha gari spidi 100 na ameokoka, Yesu akaja akamchukua, maana yake ninyi kuanguka korongoni kuna wahusu. Kama uko kwenye ndege, unaenda ndege, umpanda ndege, uko mita 35,000 huko juu, rubani akatwaliwa, na uko kwenye Boeing unakwenda zako kula maisha nje ya nchi. Hiyo ndege haina rubani, unakwenda bila utaratibu, utaangukia popote. Kama meli, uko kwenye meli mnakwenda, alafu nahodha ameokota akatwaliwa, maana yake meli inakwenda bila dereva. Hii dunia patakuwa ni mahali pa ajabu sana. Halo.
Patakuwa ni mahali pa ajabu kweli kweli. Ngoja nikuonyeshe maandiko kwamba atakuja kama mwivi. Soma maandiko yafuatayo. Yesu atakuja bila taarifa. Atachukua walio wake. Atachukua walio wake. Atakuja kama mwivi. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 2. Yesu atakuja bila taarifa. Anaweza kuja saa yoyote, saa yoyote. Kuna wengine mtakutwa kwenye umbea, kuna wengine mtakutwa kwenye vikao vya uzushi, kuna wengine mtakutwa kwenye uzinzi, kuna wengine mtakutwa kwenye ulevi, kuna wengine mtakutwa kwenye ubakaji, kuna wengine watakutwa wakipiga mtu na kadhalika. Wathesalonike wa kwanza 5:2. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Yaja kama mwivi ajavyo usiku. Mstari wa 5 hapo chini, wa 4 hapo chini. Wathesalonike wa kwanza 5:4. Bali ninyi ndugu, hammo gizani kama hata siku ile iwapate kama mwivi, iwapate kama mwivi. Hammo gizani hata ile siku iwapate kama mwivi. Waraka wa kwanza wa pili wa Petro sura ya 3. Yesu anaporudi mara ya kwanza anarudi kimya kimya kuchukua kanisa kwa siri, kwa siri. Na maneno ya Kiebrania yapo na maneno ya Kigiriki yapo. Kuna maneno yanatoa hapazo, yaani kitu ambacho unatwaliwa, unalazimishwa, kama vile ambavyo Lutu alilazimishwa kutolewa Sodoma, akalazimishwa, maana waliona wale malaika waliona anang'ang'ania kwenye kule Sodoma, na malaika wako tayari kuangamiza, wakamkwapua, wakamuondoa. Ndivyo ambavyo kanisa litaondolewa, hata kama utaki, utakuwa umelala. Maandiko yanasema watu wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Hilo neno la kutwaliwa ndilo neno ambalo Yesu atatumia mara ya kwanza. Watu wataondolewa, maana tayari mbingu zimekwisha kuweka taarifa ya kwamba mpinga Kristo na funga mguu sasa, kuanzia dakika fulani na kuruhusu duniani fanya chochote. Mbingu zitakuwa zina taarifa. Angalia neno lingine, waraka wa pili wa Petro 3:10. Waraka wa pili wa Petro 3:10. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 10. Anasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Lakini siku ya Bwana itakuja bila mwivi, bila taarifa. Itakuja kama mwivi. Lakini siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake vitateketea. Ufunuo 16 mstari wa 5. Nachotaka uone ni kama mwivi. Yaani Yesu anapokuja anakuja kama mwivi kuchukua walio wake, kuchukua waliojitakasa, kuchukua walio tayari. Ufunuo 16 mstari wa 15. Tazama naja kama mwivi. Tazama naja kama mwivi. Heri akeshae na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Sasa maandiko yanaeleza ya kwamba Yesu anakuja kama mwivi, na maandiko yanatuangaliza kukesha. Kukesha maana yake kuwa tayari. Kukesha maana yake ni kukaa katika mkao ukijua kwamba saa yoyote Naondoka. Wakati watu wanaposafiri, anakata tiketi, anajua nitaondoka saa 12 ya asubuhi. Akija anaondoka saa 12 ya asubuhi, anajua kwamba nina muda wa kuripoti kituoni ili kwamba basi lisikuache ni saa ngapi. Muda wa kubaki, muda wa gari kuondoka ni saa ngapi. Watu wanakaa mkao wa kungoja. Sasa hivi kanisa linamngoja Mwokozi. Sasa hivi kanisa linamngoja Mwokozi. Hili ni somo ambalo nataka uelewe. Angalia Luka 12. Luka 12:35 mpaka 40. Anasema hivi: viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Unaweza kufananisha na Mathayo 25, anaeleza habari ya wanawali wapumbavu na wanawali wenye hekima. Wapumbavu walikaa bila mafuta kwenye taa, wenye hekima walikaa na taa zao zina mafuta. Alipokuja bwana harusi usiku ambaye ni Yesu, ikapigwa kelele, haya bwana harusi njoni tumlaki. Hiyo ni Mathayo 25. Wale wapumbavu ndio wakaenda kwa uzao wakakosa mafuta. Wale wenye hekima wakawasha taa zao wakamlaki bwana harusi. Maandiko yanasema milango ikafungwa. Kuna wakati mlango unakwenda kufungwa. Ninakuomba tafadhali usiwe wa kuachwa. Hakuna tabu ambayo imewahi kutokea duniani kama hiyo ambayo iko hapo mbele. Maandiko yanasema haijawahi kutokea tabu kama hiyo, haijawahi kutokea dhiki kama hiyo. Huyo jamaa anayeitwa mpinga Kristo ni mkorofi, hujawahi kuona, ni mkatili, hujawahi kuona, hana huruma hata chembe. Luka 12:35. Vivyo hivyo viuno viwe vimefungwa. Hii pia ya viuno kufungwa iko kwenye Kutoka 12, wakati Waisraeli wanatoka Misri, wakati mapigo ya wazaliwa wote wa Misri, wazaliwa wote wa kwanza walikuwa wanaangamizwa, walielezwa namna ya kuchinja mwanakondoo wa Pasaka, wakaambiwa wafunge viuno, wakaambiwa wavae viatu, wakaambiwa ile damu waweke kwenye miimo ya milango na kwenye vizingiti vya milango, maana malaika anayepita atapita ataua wazaliwa wote wa kwanza kule Misri. Na kupitia kwenye habari ya viuno kufungwa na habari ya kuweka taa tayari. Kuna kitu ambacho Biblia huwa ina mambo mengi yako vituo kwa vituo, mengine yako kwenye Mwanzo, mengine yako kwenye Kutoka, mengine yako kwenye Mathayo. Ukiunganisha yote unapata picha ya kile ambacho kiko mbele yetu. Biblia inaposema kwamba Yesu Kristo anapokwenda kurudi anarudi kama mwivi. Hata kule Misri Waisraeli waliondoka ghafla sana, ghafla sana, wakakuta wameondoka, na Farao akaunda majeshi, alipowafuatilia haikuwezekana. Na kipigo kilichoendelea kule Misri, kila nyumba walizika mtu, kila nyumba walizika mtu. Bwana tusaidie. Viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Hata mkesha wa Ijumaa kanisani umekushinda. Ni Mkristo wa aina gani wewe? Mkristo wa aina gani wewe? Hata mkesha wa Ijumaa umekushinda, hata maombi ya masaa 12 yamekushinda, hata kuwa ibada imekushinda. Maandiko yanasema iweni kama watu wanaomngoja bwana wao ambao ajapo atawakuta wanakesha. Maana yake wako tayari, wanamngoja, yaani akija saa yoyote. Hakuna kusema ngoja nikaoge, ngoja nikapige mswaki, ngoja nikabadilishe nguo. Wako wanakesha. Halo, Kristo asifiwe. Nafahamu kambi moja ya jeshi Tanzania, masaa yote kuna maaskari wamevaa buti, wamevaa combat, wamevaa mikanda, Wamebeba maji, wamebeba vyakula, wanasubiri kuambiwa funga mguu, tembea mbele. Wako tayari kwa vita saa yoyote, maana likitokea la kutokea hakutakuwa na muda wa kuvaa viatu. Likitokea la kutokea hakutakuwa na muda si wa kusema nikachukue pesa. Likitokea la kutokea, ngoja nikamwage rafiki yangu. Wewe nikwambie, anapokuja Bwana Yesu mara ya pili itakuwa sio habari ya kusema naenda kutubu, naenda kwa mama mchungaji niombee, nasikia tumbo linauma. Mama mchungaji, nasikia kama nimevunjika moyo, nasikia kama nimekata tamaa. Anaporudi mara ya pili atakuta mijitu ambayo imejaa nguvu za Mungu, watu ambao wamejaa imani, watu ambao wamejaa roho, watu ambao wamejaa maombi, watu ambao ni watakatifu, watu ambao ni wacha Mungu, watu ambao mioyo yao ni safi, watu ambao wana network za kimbingu, watu ambao hawana neno la kusema, wako tayari wanamsubiri Bwana Yesu. Macho yenu yaangalie juu. Bwana asifiwe. Anaendelea anasema hivi 38, Luka 12:38, akija zamu ya pili. Zamu ya pili huwa ni kuanzia saa 6 saa 7, na akija zamu ya pili hiyo ni saa 6 saa 7 nafikiri, au akija zamu ya tatu 8 9 kule si mpaka 10, na kuwakuta hivi, heri watumwa hao, heri watumwa hao, maanake wamebarikiwa watumwa hao, heri watumwa hao. Anaendelea anasema hivi, lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyoidhani, saa msiyoidhani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Saa msiyoidhani, maanake kama mwivi. Hizi ni taarifa ambazo watakaozipata, watakaozifahamu ni watu wa rohoni sana. Yaani watu watakaojua kwamba Yesu anarudi ni watu ambao ni wa rohoni sana, ni watu ambao ni waombaji, ni watu ambao network zao na Mungu ziko vizuri, ni watu ambao sio kwamba wanakurupuka, wana taarifa za kimbingu kwamba kuna kitu kinaenda kutokea. Mimi na hakika anapokuja Yesu mara ya pili, kwa vyovyote, na hakika nitakuwa nina taarifa. Kwa nini? Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu ndiye Roho Mtakatifu ambaye anakuja kulichukua kanisa. Akitoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, ameshaambiwa nyakua kanisa. Yule Roho aliyemnyakua Eliya zamani, yule Roho aliyemnyakua Eliya zamani, magari ya moto, yule Roho aliyemnyakua Yesu kwenye Matendo sura ya kwanza, yule Roho aliyemnyakua Yesu, yule Roho aliyemnyakua Filipo Matendo sura ya 8, akajikuta yuko kwenye mji wa Azoto. Yule Roho ndiye ambaye atanyakua watakatifu wa Mungu. Wakati Mungu Yesu anaporudi kutoka mawinguni akishuka, Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu atakuwa anazo taarifa kwamba kuna kazi ya kufanya. Vile ambavyo amekuwa akitusukuma kuomba, vile ambavyo amekuwa akitusukuma kuhubiri, vile ambavyo amekuwa akitushuhudia mambo mengine, atashuhudia pia ndani yetu kwamba kuna jambo ambalo sio la kawaida nalo kwenda kutokea. Maana yake atatukuta tukinena kwa lugha, maana yake atatukuta tukiabudu, maana yake atatukuta tukiwaangaliza watu, maana yake atatukuta tukiwaambia watu kuna jambo ambalo sio la kawaida naendelea kwenye ulimwengu wa roho. Nasikia amani isiyokuwa ya kawaida ndani yangu, nasikia furaha isiyokuwa ya kawaida ndani yangu. Leo nikwambie, anapokuja Yesu mara ya pili, kuna watu ambao watakuwa wana taarifa, na watu hao ni watu wa rohoni, ni watu wa rohoni. Anaendelea anasema hivi, lakini fahamuni neno hili 39, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha wala asingeacha nyumba yake ivunjwe. 40, nanyi jiwekeni tayari, jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyoidhani ndipo mwana wa Adamu ajapo. Sasa Petro alikuwaga kierere mzuri sana. Halo.
Alikuwa kiherehere mzuri sana. Mstari wa 41. Halo. Petro alikuwa mtu mzuri sana. Hata kama anakata sikio la mtu, fasta fasta anatubu anatengeneza. Hata kama anamkana Yesu, fasta fasta anafanyaje? Petro akauliza swali, mstari wa 41. Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Hili swali zuri sana. Hata mimi nilipolisoma limenipa kufikiri sana kwamba hii kitu inatuhusu sisi akina Petro tu ama na akina Sumari pia, inatuhusu sisi akina Petro tu ama na washirika pia. Ehe, swali zuri kweli. 42 ni kama Yesu vile alimpotezea, lakini akamjibu kwa hekima. 42 Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu, mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Nani ambaye ameitwa kuhubiri, ambaye atakuwa kwenye kuhubiri? Nani ambaye ameitwa kuomba, atakayekutwa akiomba? Nani ambaye ameitwa kufundisha, atakayekutwa akifundisha? Nani ambaye ameitwa kutoa unabii, atakayekutwa kutoa unabii? Kuna kitu Mungu amekupa ambacho anataka uwe mwaminifu ukifanyia kazi. Nani ambaye ameitwa kufadhili kazi ya Mungu kwa pesa zake, akutwe kwamba anafanya hivyo? Kuna kitu muhimu kiko hapo ambacho kuna siku nitakisema. Halo, kuna hukumu aina mbili. Bwana saidie. Kuna hukumu inaitwa krina na kuna hukumu inaitwa bema. Hukumu inaitwa krina na hukumu inaitwa bema. Kuna hukumu inahusu watu wa kanisa. Kuna hukumu ambayo itatuhusu sisi ambao tumeokoka, tumeitwa, tumepewa wito, tumepewa mafuta, tumepewa huduma, tumepewa karama. Ulitumiaje kipaji chako? Ulitumiaje neema yako ya kufundisha? Ulitumiaje neema yako ya kuhubiri? Ulitumiaje neema yako ya kuombea? Hiyo inaitwa bema. Kuna kiti ambacho Yesu atakaa, ambacho sisi tutahukumiwa kwa kazi. Hatutahukumiwa sawa na walevi, hatutahukumiwa sawa na wahuni, lakini tutahukumiwa tulitumiaje karama. Ulipewa 5, ulizalisha ngapi? Ulipewa 2, ulizalisha ngapi? Ulipewa 1, ulifanyaje? Halo. Yesu anasema hivi, Paulo anasema hivi, kazi ya kila mtu itapimwa. Amejenga juu yake mawe, miti, udongo. Anasema kazi ya mtu ikiteketea, yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Kwa kuna watu mbinguni mtashangaa, mlidhani ni watu wakubwa, ukifika mbinguni utakuta hamna lolote. Yaani ameokoka tu na moto, lakini hakufanya chochote. Lakini kwa watu mtakuta wanang'aa, maana kama alipewa maombi akasimamia maombi, atamzidi mhubiri ambaye aliitwa kuhubiri akawa kwenye vijiwe. Kama aliitwa kutoa akatoa kwa uaminifu, atang'aa kuliko mtu ambaye mlidhani ni baba askofu, kumbe kiroho sio chochote. Bwana tusaidie. Kwa Petro akajibiwa hivyo kwamba ni heri wakili mwaminifu. Mstari wa 42, Bwana akasema ni nani basi wakili mwaminifu ambaye mwenye busara, ambaye Bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Hapa watumishi tuna kazi. Halo, tuna nini? Tuna kazi kweli kweli. 42, 44. Nisome 44. Kweli nawaambia atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule, 45, lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja. Kama sasa hivi kanisa tunaona Yesu amekawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake, waume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa. Lakini ninaomba nikuonyeshe Yesu atakapolichukua kanisa, nini kitakachotokea duniani. Anapochukua kanisa faster, Kuna miaka 7 inaitwa miaka ya dhiki kuu. Miaka 7 ya dhiki kuu. Maana yake yeyote ambaye hatachukuliwa kwenye unyakuo wa kanisa ambao Yesu atarudi mara ya kwanza, wote watakaobaki, haijalishi una dini, haijalishi ni mlokole feki, haijalishi ni Mkristo hela, haijalishi ni mtu wa mazoea, watakaobaki duniani utawala utabadilika ghafla. Kitabu cha Wathesalonike kinaeleza vizuri kwamba siri ya kuasi iko duniani, lakini yuko azuiaye, yuko azuiaye. Anayezuia ni kanisa. Tunapoomba maombi mahali hapa yanafikia mpaka majirani, yanafunika mpaka watenda dhambi. Tunapoomba maombi hapa tunaombea kanisa, yanafunika mpaka na waovu walioko kanisani. Tunapopiga maombi, Mungu analinda kwa mrombo, isipatikane na matetemeko, isipatikane na mafuriko, isipatikane na majanga. Maombi yetu kupitia Roho Mtakatifu yanazuia utendaji wa mpinga Kristo. Kanisa linapotwaliwa, mpinga Kristo anaanza kazi rasmi. Duniani kutakuwa hakuna hata chembe ya huruma, hakuna hata chembe ya huduma, ya upendo, hakuna hata chembe ya msamaha. Duniani itakuwa ni ubaya ubaya tu, ubaya ubaya tu. Alafu kifo kitaondolewa, mauti itaondolewa, jua litasogezwa karibu, mvua itakuwa hainyeshi. Mambo yatabadilika sana hapa duniani. Alafu mpinga Kristo atakuja kwa siasa, ataingia kwenye siasa, ataingia kwenye uchumi, ataingia kwenye dini, vitu vitatu. Atakuja kama ana masuluhisho ya maisha ya watu, atakuja na siasa, atakusanya watu, atafanya agano la amani. Na kwa miaka 3.5 watu watakuwa hawauzi wala hawanunui isipokuwa uwe na chapa ya mpinga Kristo. Utaambiwa umtukane Yesu. Usipotukana Yesu unakatwa sikio na hufi. Unaambiwa mtukane Yesu, mkufuru Yesu. Usipomkufuru Yesu unakatwa shingo na haufi. Maana mauti itakuwa imeondolewa duniani. Ndio maana Yesu anasema hivi, itakuwa ni nyakati za taabu, wala haijawahi kutokea kitu cha namna hiyo. Itakuwa hapa duniani. Kwa mfano, sasa hivi watu mnapiga kelele, hatutaki ushoga, hatutaki usagaji, hatutaki hii. Hapo mnasikiliza tu, maana kuna katiba ambazo zinawatetea. Katiba zote zitakuwa zimefutwa, sheria zote zitakuwa zimefutwa duniani. Watu wote watasikiliza amri moja ya mpinga Kristo. Kama ni ushoga ni kwa kwenda mbele, kama ni usagaji ni kwa kwenda mbele, hakuna kuabudu. Kumbuka nyakati za akina Danieli na Meshaki na Abednego, Nebukadneza alisimamisha sanamu akasema watu wote wasujudu sanamu ya yule Nebukadneza, na asiyesujudu ilikuwa anatupwa kwenye moto. Wakasimama wale vijana wakakataa kusujudu ile sanamu. Ngoja nikwambie, mpinga Kristo anakuja kwa mfano wa Nebukadneza ambaye atakuwa amesimamisha sanamu yake, amesimamisha ibada zake na sheria zake na kanuni zake na miungu yote, na ni lazima umwabudu. Usipomwabudu kipigo kinakuja, moto unakuhusu, upanga unakuhusu, mateso yanakuhusu, na mauti itakuwa haipo, na msamaha utakuwa haupo, na kanisa litakuwa halipo, na ibada itakuwa hazipo. Maana yake itakuwa ni serikali katili korofi, ambayo watu watasema milima tuangukieni, watu watasema oh, milima tufunikeni, watu watamani kufa na kifo hakitakuwepo. Inaitwa ni dhiki kuu ambayo yeyote ambaye hatanyakuliwa kwenye unyakuo wa kwanza atajikuta kwenye mateso yasiyokuwa ya kawaida. Afadhali ukiokoka okoka. Na nataka nikwambie kitu ninachokuhubiri na hakika nacho kwa asilimia zote zote. Kitu kinachokwenda duniani, Mungu amenyamaza, watu wanatenda vitendo vya ajabu. Mungu amenyamaza, watu wanaiba, watu ni wahuni. Kuna hadithi tukizisikiliza.
Tukiwa na mama ofisini, watu wanateseka, watu wanateseka, watu wanaumizwa, watu wanadhulumiwa, watu wanadhulumiwa. Unakwenda mahakamani, hakuna kukutetea. Watoto wanalawitiwa, watoto wanalawitiwa, wakienda kituo cha polisi ile kesi inazungushwa hivi, hakuna haki duniani. Ukienda mahakamani hakuna haki. Wajane wanaumizwa, yatima wanaumizwa, watu wanaonewa, hakuna haki, hakuna kweli. Mungu amenyamaza. Siku zinakuja ambazo watu watashika adabu, watu ambao walikaa kama miungu, watu watajua kwamba Mungu aliweka nafasi ya kutubu, watu watengeneze mambo yao, watu wabariki, wamche yeye. Mungu atasimama kama Mungu. Na maandiko anasema zitakuwa ni nyakati za taabu haijawahi tokea. Nikupe mfano wa kimaandiko. Fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Itakuwa ni miaka 7. Ile miaka 7 imegawanyika mara mbili. Sehemu ya kwanza na ya pili. Ya pili itakuwa ni mbaya zaidi, lakini naomba nisiende huko kwa leo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 9. Ufunuo sura ya 9. Ninyi ambao mnaogopa kubezwa saa hizi, mnaogopa kuchekwa saa hizi, unaona aibu kusema nimeokoka na mpenda Yesu. Unaona aibu kusimamia imani yako. Unamwogopa mwanadamu mwenye nyama na damu ambaye ni mavumbi, kesho anakufa hayupo. Unaogopa wanadamu ambao hawezi kuua roho yako, unaficha ushuhuda wa Yesu. Ngoja nikwambie, zinakuja siku ambazo ni chungu hujawahi ona. Ufunuo 13, 9, Ufunuo 9, Ufunuo sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Ufunuo 9 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Malaika wa tano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa, jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu. Sema wakapewa nguvu. Wakapewa nguvu walio nayo nge wa nchi, wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila watu. Wanaambiwa wasidhuru miti wala majani, ila wadhuru watu. Nzige wanadiliki na mahindi na nafaka na mazao na miti. This time, this time, this time watadili na watu wakorofi ambao mnakaa kanisani mkiendelea kula dhambi, ambao mnacheza na muda ambao Mungu ametupa. Anasema wasiwadhuru, wasidhuru majani wala miti. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Nimekuanzishia mahali fulani katikati, lakini kuna Wayahudi ambao wao hawatakubali kabisa mpinga Kristo. Wao wanajua Masihi Kristo, wao hawatamsujudia huyu nabii wa uongo wala mpinga Kristo. Na kwenye hiki kitabu maandiko fulani wanaitwa wateule, mahali fulani wanatajwa hata idadi yao. Wao hawatakubali, maana wanamjua Mungu original. Sisi tunamjua Mungu tu feki feki, tumekuja kwa neema. Sisi ni mzabibu mwitu, tumepata wokovu kwa neema. Wayahudi kuna kitu fulani kiko kwa kwenye injili ile ya dhiki, kuna Wayahudi watasurvive mwanzo mwisho. Na ile dhiki ya pili tutaenda huko siku nyingine, lakini tuendelee na mistari hii. Maanake watu wenye muhuri ya Mungu wanaosemwa hapo wengi ni Wayahudi. Sidhani kama kuna wabongo watatoboa mpaka hapo.
Wewe kama unashindwa kuokoka, unamuogopa muhuni tu hapo mvuta bangi. Wewe mpiga debe tu wa ISIS wanakuboa. Yaani unashindwa yaani kuna mtu hapa hajawahi kusema nimeokoka na mpenda Yesu, eti anamuogopa shangazi na mjomba. Mpinga Kristo anapokuja utaweza wewe? Wewe utaweza wewe? Sasa kumwambia jirani yako utaweza wewe? Kama kutunza wokovu wa neema inakushinda, ule wenyewe ambao unakuja anakuja anachapa utaweza? Ona muogopa FFU. Kipindi hicho itakuwa ni mijamaa, yani imepewa huko. Yaani hawa kwetu ni cha mtoto, itakuwa ni jeshi. Ni mijitu haina huruma, yaani hata chembe, ni mateso mateso. Sema Yesu, unaomba mtukane Yesu, hakuna kisu kinaingia mpaka tumboni. Ehe. Unasema Yesu, Yesu sema Yesu sio Mungu. Ukichelewa chelewa kisu kinaingia kichwani. Mijitu haina huruma. Unaogopa kirungu cha Filifosi. Kuna ngoma inakuja. Usikie kitu inaitwa dhiki kuu, isikie tu. Okay, tuendelee. Bila sema hivi, mstari wa 4, wakaambiwa wasiadhuru maji wala kitu chochote kilicho kibichi. Mstari wa 5. Okay. Wala kitu kilicho kibichi wala miti wowote wala wale watu wasio na ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso. Mstari wa 5, wakapewa amri kwamba wasiwaue, sema wasiwaue, bali wateswe miezi 5. Msiwaue, muwatese tu. Muwatese tu, chomeni macho yao, wekeni chuma kwenye moto, kikisha kuwa cha moto pitisha kwenye macho, hebu weka chuma kwenye moto, pitisha kwenye ulimi, hebu weka kisu kwenye moto, pitisha kwenye utumbo. Wateswe miezi 5. Hiyo ndio inaitwa dhiki kuu. Miezi mingapi? 5. Oha. Mstari wa ngapi? Na maumivu yao yalikuwa kama kuuma na nge aumapo mwanadamu. Mstari wa 6, na siku zile wanadamu watatafuta mauti. Sasa hivi si unaikimbia mauti? Sema mauti njoo. Watu watatafuta nini? Sasa hivi watu wanaogopa mauti. Kipindi hicho watu watataka mauti. Watu watatafuta nini? Mauti, wala hawataiona kamwe, kwa sababu imezuiliwa kufanya kazi. Kwa wakati huo utapigwa tu, utateswa tu, kufa hufi. Nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Yaani mauti itavaa miguu, itakimbia, haikutaki. Bwana, endelea kuteseka zako huko. Na inaweza akakwambia wewe ulikuwa unahubiriwa na Sumaru, unamuona anapoteza muda. Wewe ile kanisa ulisema la walokole, mkawa mnalitemea mate na kulimeza na kulidharau, itakuwa ni patashika patashika. Bwana tusaidie. Na maumbo ya nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita. Sasa nzige wanafanana na farasi, itakuwa sio ishu ndogo. Na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Mstari wa 9, nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba, nao walikuwa na dirii kifuani kama dirii za chuma, na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari na farasi wengi waendao kasi vitani. Nao wana mikia kama ya nge na miiba, na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu miezi 5 ilikuwa katika mikia yao. Nao wana mikia kama ya nge na miiba, na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu miezi 5 ilikuwa kama miiba. Na juu yao wanaye mfalme, ndiye mpinga Kristo sasa. Na juu yao wanaye mfalme, ndiye anayetoa amri, ndiye anayetoa maagizo, ndiye anayetoa maelekezo, ndiye anayetoa miongozo, ndiye anayeamuru hayo majeshi na hao viumbe wadhuru watu na kuwaweka chini ya mamlaka ya mpinga Kristo. Na juu yao wanaye mfalme Na malaika wa kuzimu jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, Abadoni, na kwa Kiyunani analo jina lake Apolioni. Mstari wa 12, ole wa kwanza umekwisha kupita, tazama bado ziko ole mbili zinakuja baadaye. Nataka nikuambie kanisa la Kristo, wewe ambao umebahatika kuhubiriwa injili ya neema, sasa hivi injili ni ya neema. Na ukurasa unakwenda kufungwa kanisa linapoondoka, utawala unakuja wa mpinga Kristo, ana sheria zake kali, anataka watu wamsujudie, wamwabudu, wamsikilize yeye, na kutakuwa hakuna tena habari za kuokoka. Injili itakuwa imeondoka, Roho Mtakatifu ameondoka, kanisa limeondoka, wahubiri wameondoka, ni sheria za kuzimu kuzimu, kishetani shetani, na mambo yatakayoendelea duniani ni mambo magumu ambayo atakaye kuwepo itakuwa ni tabu. Utakumbuka ya kwamba Yesu alihubiriwa katikati yako, watu walikwambia okoka, badilika, tengeneza mambo yako, maana siku zinakuja ambazo hutasikia tena injili hii. Bora ukatubu sasa na kutengeneza mambo yako sasa. Nataka nikutie moyo, badilika hata sasa kuna nafasi. Badilika hata sasa kuna nafasi. Hata sasa kuna muda. Kuna kitu ambacho naomba nikuambie. Jaribu kubwa sana la kanisa la sasa, sema ni masumbufu, sema masumbufu. Nenda kwenye kitabu cha Luka, alafu tunaenda kuomba. Wakristo wengi saa hii, jaribu letu sio pombe, sio wizi, sio zinaa, sio uchawi, ni masumbufu. Angalia kitabu cha Luka 21:34. Luka 21:34. Luka 21:34. Luka 21:34. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi. Wale ambao Januari mpaka Disemba hukufunga na kuomba, uko kwenye kundi la walafi. Uko kwenye kundi la nini? Yaani maana yake wewe tumbo lako unalihudumia asubuhi, unalihudumia mchana, unalihudumia jioni. Yakija maharage twende, chapati twende, pilau twende, nyama choma twende. Maana yake hakuna siku hata moja unalinyima tumbo ili kwamba roho yako ipate nguvu. Angalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha. Sema masumbufu ya maisha. Masumbufu ya nini? Kuamkia sokoni saa 11 unaweza sana. Unaweza sana. Ikianzishwa morning glory siku ya kwanza, ya pili, hola chini. Masumbufu ya maisha. Yaani kinachokupelekesha ni tumbo, mwili. Masumbufu ya nini? Ili ujenge magorofa, ununue magari. Kuna wakati hayo magorofa utayakimbia kwa miguu yako. Jamani, hata mimi nitajenga gorofa. Hata sasa tumejenga ya kanisa. Hata sasa tunaendesha magari. Kuna wakati ambapo hata uzito wa kilo 2 itakuwa ni chukizo kwako. Kuna wakati hata mavazi utayavua mwenyewe, utayatupa, maana joto litakuwa ni kali sana. Sasa jamani, huyu ni Sumari mhubiri, lakini huu ndio ukweli, ndio ukweli. Si kila kitu Biblia inasema. Ikisema hili ole wao waamshao na wenye mimba, ni Biblia, sio mimi. Maanake kuna wakati uzito wa aina yoyote hata wa nusu kilo itakuwa ni chukizo kubwa sana. Na haya nayasema kwa watu ambao mnaenda kubaki. Naomba Mungu akusaidie usibaki. Naomba Mungu akusaidie usibaki. Naomba hivi, kwa gharama yoyote hakikisha kwamba hutabaki. Maana watakaobaki hakuna rangi wataacha kuona. Utagundua taabu zako na mahangaiko yako ilikuwa ni sifuri. Pesa zilizoko benki hayatakusaidia, majumba uliyojenga hayatakusaidia, magari hayatakusaidia. Utakuwa ni wewe unasalimisha roho yako. Ikifika hapo, Mungu na atusaidie. Nimalizie huu mstari tukaombe. Angalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasagwa. Hii siku itakuja ghafla. Ghafla. Vile ambavyo maaskari wanaweza wakafanya ambush ghafla mahali. Kuna siku moja nilikuwa hapo stendi kubwa, juzi tu. Nikaona gari la polisi linasimama pap, nikaona maaskari wanashuka pap, wanakamata watu huu. Nikamuuliza jamaa aliyekuwa hapa ninapaki, nikasema kuna nini hapa? Akasema hao jamaa wana watu wao wanaowafanyia ambush. Wanajua kabisa tunamfuata fulani, ana rangi fulani, amevaa fulani, yuko namna, wanakuvamia ghafla. Unajikuta pingu mkononi, unajikuta polisi, unajikuta magereza, unakaa ndani miaka. Ngoja nikwambie, siku hiyo inakuja ghafla.
Mchungaji Daktari Eliud Sumari wa kanisa la FPCT Zaidi ya Washindi lililopo Morombo Arusha anapenda kukukaribisha kwenye ibada zilizojaa nguvu za Mungu. Ibada hizo zimejaa mafundisho ya neno la Mungu, maombi pamoja na maombezi. Ni kila siku ya Jumapili ambapo kutakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza ni English Service, yaani ibada ya Kiingereza inayoanza saa 1:30 asubuhi hadi saa 3 kamili za asubuhi. Na ibada ya pili ni ibada ya Kiswahili ambayo inaanza na mafundisho ya neno la Mungu, Bible Study, kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 4 kamili za asubuhi, na saa 4 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana ni ibada ya kumsifu Mungu, kusikiliza neno la Mungu, ikihitimishwa kwa maombi na maombezi. Lakini pia siku ya Jumanne kuanzia saa 10:30 jioni hadi saa 12 jioni utajifunza neno la Mungu pamoja na kuuliza maswali yanayokusumbua na utapatiwa majibu yake. Jinsi ya kufika kwa wale waliopo Arusha mjini, panda gari mpaka Morombo, barabara ya kuelekea kona ya Dampo, kisha fuata barabara hiyo, utaona kibao kimeandikwa FPCT Morombo, utakuwa umefika. Vile vile tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii Facebook Zaidi ya Washindi, Instagram Zaidi ya Washindi, YouTube channel kwa jina la Sumari Eliudi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0754875152. Watu wote mnakaribishwa. Hii ni FPCT Zaidi ya Washindi.